Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana kila ambacho kinaendelea kutrendi sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi na moja kati ya video ambayo ameweza kuiposti kama ambavyo unaendelea kuitazama hapo, lakini nitakuja nikusogeze kwa urefu zaidi baada ya kumaliza kunukuu hiki ambacho ameweza kukiandika Mange Kimambi kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Mange Kimambi amekuja kutusanua akidai ya kwamba kazi ya umbea huwa anaifanya kwa sababu ya njaa. Laiti kama angelikuwa na pesa asingeweza kuwadhalilisha watu, kuambia watu wamechafua hali ya hewa. Anafanya hivyo kwa sababu ya njaa tu. Ameweza kuandika moja kati ya ujumbe huu hapa kupitia ukurasa wake huu wa Instagram akisema ya kwamba haki hii kazi ya kuchamba serikali na viongozi wake huwa inanipa amani ya roho na furaha. Kazi ya kuchamba viongozi na serikali huwa inampa amani ya roho na furaha. I know I make a difference in the world. Najua inaleta mabadiliko duniani. Ila kazi ya umbea huwa nafanyia njaa tu. Nakwambia kazi ya umbea huwa anafanyia njaa. Kitu ambacho yeye anapenda ni kuzungumzia kuhusu siasa, kuwachamba viongozi, yeye ndo anachokipenda. Kama alizoko kusema kwamba hiki kinyimbo cha shoga yangu king'ang'anizi nakipenda mno, akaposti video hii hapo.
I just love the way you love everything I have about myself. I don't deserve you. Everything I have about myself. I don't deserve you. Hey, now you become dangerous.
Hey, now you become dangerous.
Kwa kunifanya mjinga. I can't go
Jaro, jaro, jaro. Ma CCM nimewashika pabaya.
Aya, baby, come, come.
Basi hapo ma CCM ananichungulia. Hey, anasubiri posti mpya. Nyangafu. Eti anasubiria FBI wanichukue. Nyie. Hivi nyie FBI mnijua tu hapo mnaongeongea. FBI! Mwanipeleka wapi mimi? Endeleeni kucheck post.
Nafikiri umeweza kuitazama kwa mara nyingine tena video hiyo, video ambayo kiujumla ameweza kutusanua Mange Kimambi kila ambacho anakipenda, kwamba yeye kazi ya umbea anaifanya kwa sababu ya njaa tu. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba tunamkubali Mange Kimambi, tugonge like hapa. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba tunakuombea Mange Kimambi uishi maisha marefu sana. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba dada wa taifa ndani ya Mercedes Benz G-Wagon, Akaweka emoji za kunyosha mikono. Moja kati ya gari ya Mange Kimambi ya ndoto zake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unaambiwa wewe la, unaimba wewe la naona mimi jamani. Lakini huyu hapa yeye akaja akasema kwamba huyu ndo anatafutwa na FBI na anakataa kwenda, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu ndo anasumbua hii serikali yenu, akaweka emoji za kucheka, lakini aibu kubwa sana hii. Lakini huyu hapa akasema kwamba sema dada Mange wewe mzalendo, unamchamba alafu nyimbo zao unazisikiliza. Sema dada wewe ni mzalendo sana, unawachamba alafu nyimbo zao unazisikiliza. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mange naomba unichambe nioge, maana mimi ni mbea tu, kuoga hapana. Oh, hehe. Lakini huyu hapa akaja akamtagi Mange Kimambi akasema kwamba kuna zawadi yako na kutumia WhatsApp, ebu pitia please. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba dada wewe ndo uliigiza movie ya Shumileta nini? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba cheza polepole mwaya mai usije vunjika kiuno mwa. Mange Kimambi pale naona alikuwa anazungusha mauno yake, anajaribu kutuonyesha kwamba na kiuno kipo, sio bure. Simuone mzungu amedata, anapewa mambo fulani hivi ambayo hajawahi kuyapata kwa wengine. Moja kati ya ujumbe ambao ameweza kutusanua Mange Kimambi anatuambia kwamba umbea anaufanya kwa sababu ya njaa tu.